Vijana kujiunga na vyuo vya kiufundi kama njia mojawapo ya kubuni ajira kwa vijana kwenye kaunti hiyo. Shughuli hii inalenga vijana 10,000 ambao watapata ufadhili wa masomo kutoka kwa serikali ya kaunti ya Turkana kujiunga na taasisi hizo. Tupate mengi katika mseto wa habari naye Beatrice Njoroge.
Hii kampeni ya Form ni TVET tunafanya katika kaunti nzima ya Turkana.
Kama mojawapo wa njia ya kubuni ajira kwa vijana kutoka kaunti ya Turkana, shughuli za kuhamasisha vijana ili kujiunga na vyuo vya kiufundi zinaendelea, huku vijana waliokata tamaa wakishawishiwa kuendelea masomo kupitia shule hizi. Serikali ya kaunti ya Turkana, shirika la Zizi Afrique na kanisa la Katoliki la Lodwar zinaendelea kuwarai vijana kujiunga na vyuo hivi, huku wakilenga vijana 10,000 ambao watakapojiunga watapata ufadhili wa karo kutoka serikali ya kaunti.
Kuna kupeana pesa za wanafunzi inaitwa SYPT, ni grant, na hiyo grant kwa kila mwanafunzi ni 15,000 kwa kila mwanafunzi.
Kwengineko katika kaunti ya Embu, mbunge wa Mbeere Kaskazini Godfrey Ruku amemsuta waziri wa kazi na huduma ya jamii kwa kushindwa kutekeleza mpango wa Inua Jamii inavyofaa.
If you are not ready to work for the people of the Republic of Kenya, please resign and go home. It is not possible that we are here with more than 1,000 old people, over 70 years people, who want to be registered to this government program. But you only have one tablet and only two officers from your ministry. And we expect this process of registering the vulnerable, registering those who are over 70 years, registering the orphans, to be done in a smooth manner. It is impossible, it's a tedious process. Please get a budget to get more tablets.
Na katika kaunti ya Kisii, Simba Arati amefichua sakata ambayo huhusisha wizi wa vifaa vya ujenzi wa